ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Kwanza, baada ya kumhimidi Mola wetu Al-Maula Jalla wa Ala kwa mengi mazuri anayotufanyia usiku na mchana na neema nyingi anazozimimina juu yetu, pamoja na upungufu wetu na kutozipa nafasi yake neema hizo, lakini bado yeye kwetu sisi ni mwingi wa ihsani, ni mwingi wa neema. Falahu alhamdu fil ula wal akhirah. Tuna kila sababu za kumshukuru sana subhanahu wa ta'ala, na pia kumwombea sala na salamu kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya hayo mambo mawili makubwa, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula an yubarika fi hadha alaqd. Allah subhanahu wa ta'ala atie baraka katika mkataba huu wa ndoa, mkataba wa kisheria, mafungamano haya yaliyojengwa katika misingi ya Uislamu. Ambariki muoaji na aliyeolewa, na azibariki familia zao, jalie ni ndoa yenye kheri na baraka, utulivu na masikizano na kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, na atie kheri ya kizazi bora na baraka katika riziki, na unganishe udugu baina yao. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza juu ya hayo. Kwenye minasaba kama hii ya ndoa kuna maneno mengi ya kuzungumza na maneno mengi yanafanana, kwa sababu ni matukio yanajikariri kwa mara nyingi na yameelezwa ndani ya Qur'ani na Sunna, na aya ndio hizo hizo na hadithi ndio hizo hizo. Tunaweza kubadilisha leo tukazungumzia hili, kesho lile, lakini mazungumzo yanayohusiana na nikah huwa yanafanana. Mimi sitakwenda mbali sana, lakini nitazungumza kwa muktadha huu tulionao na mazingira yetu, kama nasaha kwangu na kwa ndugu zangu wengine waliohudhuria hapa na wanaotusikiliza, pia kwa familia hizi mbili. Maahadu Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiya, Allah hifadhi maahadi hii na wahifadhi wasimamizi wake na walimu wake na wanafunzi wake na wapenzi wake. Tangu kuasisiwa kwake haijarudi nyuma katika kuchagiza jambo la ilmu na kulitilia nguvu na kuliwekea mipango kwa muda mrefu, ili wapatikane kwenye mujtamaa wetu watu bora watakaoisimamia hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujifunza na kuifundisha. Na miongoni mwa watoto wetu waliozalikana na maahadi hii kwa kuzaliwa na kukulelewa na kukuzwa Mpaka leo kufika kuozeshwa ni binti yetu huyu Alia binti Umar, ambaye baba yake ni mmoja katika walimu wakubwa wa maahadi hii. Sisi tumemwandaa kama mwalimu, kama daia atakaye toa mafunzo ima hapa au sehemu nyingine kwa ajili ya kunufaisha Uislamu, na Allah jalla waala ajalie hivyo. Kwa hiyo mimi na saa zangu za kwanza kabisa nazielekeza kwa muoaji bwana harusi. Tumekukabidhi mke ambaye ni talibatul ilmi, tumekabidhi mke ambaye ni talibatul ilmi, ni mwanafunzi na ni mwalimu mtarajiwa, bali ni mkufunzi katika mahadi yetu, akisaidia kuwasomesha watoto na wakina mama wenzake. Kwa hiyo hii ni tunu sisi tumepata na sisi tumekukabidhi. Nasaha zetu basi iendelezwe hii na ile nafasi yake iendelee, awe hivyo hivyo talibatul ilmi, awe ni muallima mudarrisa, ili tusiwe tumepoteza nguvu zetu bure. Hili ni jambo la kwanza. Kwa hiyo utakiwa ulilinde. Kama utaamua kwamba mke wangu huyu atabaki hapa, ataendelea kuhudumia mahadi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, fa ahlan wa marhaba, albabu maftuh, mlango uko wazi na tunalitamani hilo. La atakuwa sehemu nyingine, basi ujue utaratibu si kumfungulia kioski sijui au kibanda auze nyanya na vitu vingine au auze madera. Tutarajia aendelee kuwa mwalimu wa kufundisha watu khair kwa kushikamana na yale mafunzo ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ambayo wameitaja mashekhe wawili, al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim, kutokana na hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, khalifa watatu wa mtume sallallahu alaihi wasallam, aliposema kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mtu bora kwenu ni yule aliyejifunza Qur'an kisha akaifundisha. Alia, Allah muhifadhi, amejifundisha Qur'an, na sio kwamba amejifundisha tu, na ameihifadhi Qur'an. Kwa hiyo usiwe ni sababu wa yeye kuisahau Qur'an. Kwa mtengenezee mazingira aendelee kuisomesha Qur'an. Nitatoa tambihi kwamba nimesema nitazungumza mazungumzo haya kwa kuzingatia muktadha wetu huu na hali tulionayo. Sisi tuko katika mahadi ya kiilmu, na hapa tulimtoa ni mmoja katika wanafunzi wetu, watoto wetu waliokuwa wakihudumia ilmu. Kwa hiyo na saa hizi zitakuwa ziko mahala pake. Kwa hili jambo ulizingatie, lakini pia kwa wazazi wengine walizingatie sana jambo hili. Kwanza tuwasomeshe watoto wetu dini, wa kiume na wa kike. Watoto wa kike tunawahitaji sana wasome dini, kwa sababu tuna umma mkubwa wa upande wa kina mama na watoto wa kike wanahitajia waalimu wa dini wa kisawasawa. Na hapo tumefeli kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wakina mama wengi hawajishughulishi na ilmu. Pamoja na kwamba zikifunguliwa darasa utawaona wamemiminika kwa wingi, lakini ule udhibiti wa misingi ya ilmu kwa wao unakuwa ni mgumu, na kwa sababu ya majukumu wanayopewa au wanayokutana nao katika nyumba zao, na kukwazwa na wanaume zao au wazazi wao au walezi wao. Kwa hiyo upatikanaji wa elimu kwa upande wa wanawake umekuwa ni mdogo sana, pamoja na kwamba wanaonekana ikifunguliwa vyuo vya elimu wanawake wanakuwa kwa wengi sana, lakini mpaka kumtoa mwalimu wa sawasawa wa kike pana shughuli kubwa. Kwa hiyo sisi ndio wazazi, ndio walezi, ndio wasimamizi. Tutakwenda kuulizwa kuhusu hawa watoto wetu, hawa wake zetu, tutaulizwa kuhusiana na tunaowalea juu ya kufundishwa kwao ilmu ya dini. Kwa hili jambo tulisimamie pia kwa ukaribu sana, na tuwape nafasi zao za kusoma dini kama alivyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam nafasi kwa wanawake kuwasomesha dini. Na hili nadhani linafahamika na hadithi imezitaja maimamu katika vitabu vya hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatolea wanawake siku maalum kwa ajili ya ilmu.
Kwa hiyo wazazi na hili nao walipokee, lakini kuna faida nyingi sana anapokuwa mwanamke amesoma dini na akalelewa katika maadili ya dini. Hatuzungumzi swala la kusoma tu na malezi, maana mtu mwingine anaweza kusoma alafu akawakosa malezi, ikawa ni tatizo katika familia au katika ndoa, kwa sababu amekosa malezi ya kweli, malezi ya sawa. Lakini pia tunahitaji watoto wa kiume waliosoma ambao watasimamia ilmu, watarithi harakati za dini, watasogeza mbele. Sisi wazazi tuwe na mchango mkubwa katika kuwasogeza watoto wetu. Lakini mimi msimamo wangu mara nyingi nasema ni vizuri tukawa tuna misimamo sisi tunaosomesha watoto wetu dini, tusiwaozeshe banati zetu isipokuwa tulabul ilmi, hata kama ni mafakiri. Kama mtu talibi ilm au ana maarifa katika dini, anasilihi, apewe mwanamke mwenye ilmu. Haiko hivyo atafutiwe mtu mfano wake anayefanana na yeye, kwa sababu kuna watu wao wako na tabia hiyo kwamba mimi bwana nataka mtu aliyesoma kweli kweli, yeye mwenyewe hajasoma. Sasa mtaka huyo aliyesoma kweli kweli awe imamu huko kwako au wataka nini? Maana darasa za wanaume huendi. Wewe mke wako atakusomesha huko nyumbani? Hakuna. Wamchukua tu, una faida naye gani? Ah, basi tafuta mtu mfano wako. Nazungumza msimamo uwe wa namna hiyo kwa watu wengi, ili kulinda ile heshima ya ilmu na kuwatia adabu wale wasiotaka kusoma, wasije wakaona tu vitu vizuri vizuri wakaanza kuvirukia rukia, kwa sababu kila mmoja ataka mke aliyesoma tena mwenye malezi mazuri. Hawa ni watulabu ilmi, talabatul ilmi. Sawa, na ukitaka ingia katika mkondo huu. Kwa hiyo tuwaingize watoto wetu wasome dini, watoto wa kiume, watoto wa kike, tuyasimamie haya, tusiogope ufakiri. Huku kuna kheri na fadhila nyingi. Haya ndiyo nilikuwa nimependa nitangulize kwanza kuyasema. Jambo jingine ambalo napenda kulihusia, hili jambo la kuozeshwa kwa misingi ya sheria ya Kiislamu. Sisi kwetu Kiislamu, ukishapewa mke umepewa majukumu na ni amana umepewa, iko katika mabega yako wewe mwanamme, na wewe ndio msimamizi wa kila kitu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Maneno yako wazi kabisa ya Qur'an yakitoa mwongozo kwa wao wao, kwa watu wanaooa, kwa wanaume, na inatoa mwongozo kwenye familia pia na jamii yote ijue kwamba msimamizi wa mambo katika jamii ya Waislamu kwenye ndoa ni mwanamme. Wanaume ndio wasimamizi wa wanawake, kwa maana wao ndio wenye majukumu na masuhulia ya kusimamia mambo ya wanawake. Ukikataa majukumu yako wewe ukamwachia mkeo, wewe wajifananisha na mwanamke, waukimbia ule wanaume wako. Majukumu umepewa wewe. Wasikia huko na fujo, mlango wa gongwa, mwambie hebu kaangalia huko, kaangalia huko. Wewe tangulia wewe, sio mkeo. Kaangalia kuna nini? Si hakuna panya, anza kukimbia wewe. Huo ni kujifananisha na mwanamke. Wewe ndio msimamizi, utakana huyu umpe amani yake. Arrijalu qawwamuna 'ala an-nisaa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake, wao ndio wasimamizi katika mambo yote. Nimetoa mfano wa panya tu hapa, lakini nakusudia kwamba majukumu yote yanayohusu usimamizi wa nyumba yako, wewe mwanamume ndio masuuli kuhakikisha mke wako anakaa mahali panapostahiki kukaa, mke wako anakula anachostahiki kula, mke wako anavaa vile vinavyostahiki, Mke wako anaishi yale maisha ambayo anastahiki kwa hali aliyokujalia wewe Allah subhanahu wa ta'ala katika riziki na kipato. Lile ni jukumu lako, sio jukumu la baba wala mjomba wala fulani. Fulani sasa hata mke wangu amsaidii, hata nguo sikukuu pia hajamnunulia. Ni wewe, usitafute fulani. Kama ana pesa mke ni zake, hizo ni zake, atafanya kile ambacho akiona ni sahihi. Wewe utamshauri tu, lakini wewe ndio una majukumu ya kumsimamia huyu mke. Kwa hiyo tusikwepe majukumu yetu. Na haya maamuzi tumepewa sisi au usimamizi tumepewa kwa sababu ya vile Allah subhanahu wa ta'ala, sababu kuu amezitaja, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim, kwa sababu ya yale ambayo kwa vile alivyofadhilisha Allah baadhi yao, yani wanaume wakawa jinsi yao ni bora kuliko jinsi ya wanawake. Wanaume ndio wana uwezo mkubwa wa kufikiri, uwezo wa kutoa maamuzi, akili kubwa, jinsia yao. Hatukusudii mmoja mmoja. Wako wanaume wanashindwa na wake zao kwa akili, wapo. Wako wanaume wanashindwa na wake zao kwa nguvu, anaweza kupigwa yeye na asiseme kitu, hamwezi mkewe. Ukisema hasa ile kihalali wapigana, apigwa. Si wapo watu namna hiyo? Hasa kwa ulimwengu wa sasa ni wengi tu wapigwa. Lakini tunazungumza kwamba majukumu na masuhulia ni ya yule mwanamume kwa ile jinsi yao. Jinsi ya wanaume rujula iko akwa na nguvu zaidi na imepewa masuhulia. Kwa hiyo wanaume wao ndio wasimamizi wa wanawake, kwa sababu wanaume wamefanywa kuwa ndio bora juu ya wanawake, na hakuna aliyewafanya bora isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuumba sote, na ndiye anayesema maneno haya. Na kadhalika yale tunayotoa kwa zile mali tunazozitoa, wewe mwanamume utakiwa utoe mali kutoka mwanzo mpaka mwisho. Umekuja kuoa, wametoa mahari, pesa zaanza kutokea hapo. Ukishapewa mke tu, majukumu yote yamehama kutoka kwa wazazi yako kwako, kama nilivyotangulia kueleza. Utamlisha, utamvisha, utahakikisha kwamba yuko mahali salama, analala sehemu nzuri anastahiki kulala mwanadamu kwa kadiri ya ule uwezo aliokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Masuhulia haya utaenda nayo mpaka mwisho wa ndoa yenu, ima kwa kifo au kwa talaka. Na akitoka huko kwa mume wake, kama mathalan mume amefariki, Allah wahifadhi watu hawa, mume labda amefariki au ndoa imeingia kasoro, ameachana, mwanamke ataendelea kuwa chini ya usimamizi wa mawalii wake, wataendelea kumlisha baba, familia itamlisha, kaka na wengineo. Hata ambiwe sasa kajitafutie maisha, la. Kwa hiyo wanaume kazi yao wao ni kuhakikisha wanawasimamia wanawake, wanatoa tu mali zao kuwapa wanawake. Na ndipo maana alipokuja suala la mirathi, watu kurithi, sheria ya Kiislamu ilitazama jambo hili. Sio kwamba kila mahali mwanamke anakuwa nusu, anapata nusu ya mwanamume, la. Lakini mara nyingi sheria imeweka kwamba mwanamume atapata kingi kwa kiasi fulani, kwa kuzingatia jambo la kwanza, kwa kuzingatia ukaribu wake na yule aliyekufa, na pia vile vile kwa kuzingatia masuhulia alionayo. Utakuta mtu anapata kingi si kwa sababu yeye ni mwanamume au kwa sababu ni mwanamke, bali kwa kuzingatia ukaribu wake na yule mayiti, mirathi yake itazingatia hilo. Au nikisema hivyo wanaosoma faraidhi wanajua, au kwa kuzingatia ile masuhulia na majukumu aliyopewa. Lakini wakati mwingine mwanamke anaweza kupata kingi kuliko mwanamume. Leo wewe ukifa ukiacha watoto wako wa kike wawili na babako na wajomba na maami na kaka, hakuna kaka atakayerithi wala mjomba atakayerithi wala ammi atakayerithi. Watoto wa kike hao watapata thuluthi mbili ya mali. Mali itagawanywa sehemu tatu, sehemu mbili zitachukuliwa na watoto wa kike wawili na zaidi. Na kama baba tutamtazama atachukua kilichobaki. Sasa ukimtazama baba atapata kidogo, ukiangalia na ile fungu ambalo walipata watoto. Wakina kaka hawapati. Sasa sio kila mahali kwamba ati mwanamke atapunjwa, la.
Tuangalie, je, ana ukaribu wa kiasi gani na maiti? Ukaribu wake, huyu ni mtoto, mtoto anaelekea maisha sasa, baba anaondoka huyu, kwa apewe hiki. Lakini wakati mwingine inaangaliwa masuhulia, wote wako daraja moja, ni watoto hawa, huyu ni mtoto wa kiume na huyu ni mtoto wa kike. Basi ataambiwa kwamba wewe mtoto wa kiume utapata mara mbili ya huyu dada yako, kwa sababu wewe una majukumu pia ya kuendelea kumlea. Hiki anachokipata dada yako atatumia tu yeye mwenyewe, akitaka kununua nguo, akitaka kununua dhahabu, akitaka kununua hiki na kile ni zake. Lakini chakula wakati wa kula wewe ndio utakwenda kununua umlishe dada yako. Kwa hiyo atapewa ziada huyu mwanamume kwa sababu ya majukumu, si kwa sababu tu kwamba huyu ni mwanamke, kwa sababu ya majukumu. Kwa hiyo mshagaiwa, wewe umepata milioni 2, mwenzako kapata milioni 1 dada yako. Tumefika sasa njaa, usimwambie kwamba usi una milioni yako, ile ni yake, wewe katoe zile zako umlishe dada yako. Umeelewa? Kwa hiyo sheria imesimama katika msingi. Kwa hiyo wanaume wamefanywa kuwa ni viongozi. Kwa hiyo wale wanaohubiri kwamba wanawake wamedhulumiwa, lazima sawa kwa sawa, wataka kuwaonea wanawake, wakiwaingiza sawa kwa sawa na wanaume watawaonea. Ndio maana sheria ya Kiislamu imesimama kwenye uadilifu. Uadilifu unasimama haki na usawa kwa namna ile inayostahiki. Lakini sawa kwa sawa, haya akapata huyu laki na huyu laki, au milioni au milioni, haya kila mmoja akatafute riziki kwa namna yake. Ukikosa usije kuniomba. Aachwe tu mwanamke peke yake. Hapa utamdhalilisha mwanamke, atadhalilika. Kwa hiyo sheria ikamfunika mwanamke, lakini pia haikumpunja mwanamme. Alipopewa majukumu, sheria ikamtazama kwa jicho la huruma, basi tumuongezee kidogo. Kwa hiyo wewe msimamie dada yako mpaka atakapopata mume. Akipata mume, mume atabeba jukumu la kumlea huyu dada yako. Wewe majukumu yako yatakuwa yamesimamia hapo. Akiachwa atarudi kwako. Hapa alikuwa anazungumzia masala ya kawama na majukumu. Tusikwepe kubeba majukumu. Allah subhanahu wa ta'ala ashatupa majukumu haya. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Sasa baada ya kujua kwamba sisi tumepewa majukumu ya kusimamia familia zetu, haya majukumu tuliyopewa si majukumu ya kuishi kiaskari, kwa sababu askari wana nidhamu. Kaa utakaa, kashasema afande amesema. Kwa kusema sasa wajua hakuna, njoo njoo, unatii amri. Hiyo ni nidhamu ili kuhifadhi nini? Kuhifadhi zile nidhamu na taratibu za uendeshaji wa mambo. Lazima kuwa na utiifu. Lakini katika maisha ya ndoa hayako hivyo. Maisha ya ndoa yako kirafiki. Sio kwa mimi nishasema, mimi una njia tofauti za ufikishaji wa ujumbe na ukafika ujumbe ule vizuri na ukafanyiwa kazi kwa maneno mazuri. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatusemesha sisi wanaume akasema, wa'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhun fa'asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ishini nao kwa wema. Sasa muashara na kuishi kwa wema unaanza kwenye kauli. Hakuna kitu kibaya au kitu cha hatari chenye kujenga au kubomoa kama ulimi. Ukishakuwa fadhun ghalidh, fadhun ghalidhul qalb, basi hutafanikiwa katika jambo lako lolote lile. Yani ukiwa wewe ni mtu jeuri, msusuavu wa moyo, huwezi kufanikiwa. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafanikio aliyoyapata, anamwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum, wewe Muhammad, kwa sababu ya rehma ya Allah umekuwa mtu laini kwao, kwa sababu ule ulaini na upole, ma wudi'a fi shay'in illa zanahu wama nuzi'a an shay'in illa shanahu, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, upole haukuwekwa kwenye jambo lolote na sehemu yoyote isipokuwa jambo lile linakuwa zuri, linapambika.
Na upole haukuondoka kwenye jambo lolote isipokuwa jambo lile linatiwa kasoro, linakuwa na aibu. Ukawa tumia mabavu mabavu kwenye mambo, jambo lako litaharibika. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa, kwa sababu ya rehma ya Allah, wewe Muhammad umekuwa mtu laini kwao, kwa masahaba zako, kwa watu wako, kwa wake zako, umekuwa mtu laini. Walau kunta, aambiwa sasa, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, laiti wewe ungelikuwa ni mtu jeuri, maneno yako ya kijeuri kabisa, uchunge heshima za watu, huyu ni mkubwa, huyu makamu yako, huyu ni mdogo, watu wote wawachukulia kama watoto wako, yoyote waweza kumjibu kivyo vyote, ukawa jeuri kwamba mimi siogopi bwana. Ndio tafsiri ya kwamba wewe huogopi, ule ni ujeuri. Sasa lau ungekuwa wewe ni msusuwavu, kwa maana jeuri alafu ni msusuwavu wa moyo, una roho mbaya, katili, mchoyo, roho yako mbaya kabisa, watu wote wangekukimbia. Lamfadhu min hawlik. Sasa kuna watu wanaishi namna hii na wake zao, ile mtu kuwa ana ufedhuli, wakiwa nje na rafiki zake hakuna mtu mkarimu kama yeye, mtu mzuri, rajulun aniq, gentleman, safi kabisa, anazungumza kwa hikma na busara. Ngoja arudi nyumbani, wanakiona cha mtema kuni, maneno anayotoa pale gubu. Sasa huu sio Uislamu, hii ni dhulma, sio Uislamu. Uislamu haufundishi mafundisho haya, twaharibu. Sasa sije kuonekana mtu wewe umejipamba na dini, mtu wa dini, lakini hakuna jeuri kama wewe. Hapo unaitukanisha dini. Hakuna mtu msusuavu katili kama wewe. Shajjaki au fallaki au jamaa kullan laki, kama ilivyo katika hadithi ile ya Ummu Zar'i, zawji ghaya ya au aya ya tabaqa, shajjaki au fallaki au jamaa kullan laki. Anamzungumzia mume wake, ili dume lilivyokaa ni jitu katili kabisa, jitu fidhuli, jipumbavu. Ile hadithi ile sitaki kuielezea kwa sababu wakati hautoshelezi, lakini akamwambia katika sifa alizonazo, akiamua kupiga atakupasua utoke damu, au atakuvunja mkono, atakuvunja mguu, atakutengua kiuno. Kupatikana katika jamii yetu watu wa namna hii ni alama mbaya kabisa, hakuna rahma. Kweli utakiwa ujue pia kama ni mpigaji bingwa wa kupiga, hodari wa kupiga, nunua punching bag pale nyumbani. Ukipata hasira piga ngumi kweli kweli, piga ukuta, alafu sasa ukae chini uzungumze na mkeo. Lakini mke hapigwi hivyo, ni alama mbaya, si katika Uislamu, si katika maadili mema, kwamba jamaa kampiga mke wake kichwa, kamngoa meno, alimpiga mtama kaanguka, kamvunja mkono, kampasua si nini. Hili ni jambo la kijahilia, si katika Uislamu. Wanawake wasio na dini atakwenda kushtaki, atakwenda kuchukua arabi, atakwenda hospitali, akirudi utaitwa, utashtakiwa. Si mke wangu, mke wako naye subiri tukuchape sasa. Utachapwa na wanaume wenzio. Wengine wavumilia, kwa sababu mume wangu sitaki matatizo, lakini si katika Uislamu, si tabia nzuri. Kwa hiyo katika tabia mbaya kabisa ni fadhadha, ujeuri na qasawatul qalbi, mtu akawa moyo wake ni mgumu, msusuavu, hana rahma kwa watu wake. Hivyo ni kinyume na alivyokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Anasema sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mtu bora kwenu ni yule aliye bora kwa familia yake, mimi ni mtu bora kwa familia yangu. Hivi ndivyo alivyokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye yuko hivyo na anatutaka sisi tuwe hivyo. Nimesema nasaha hizi zitakuja kwa huyu muoaji na kwetu sote kwa ujumla. Lazima tunasihiane mambo haya. Sasa hii dhahira imekuwa kubwa sana, hii hali ya namna hii imekuwa kubwa, na watu wamekosa maadili, wamekuwa na lugha chafu na wake zao. Pengine mwanamke anaweza kumsemesha kwa uzuri tu, anambia umejifundisha wapi hilo? Lakini naona leo unaanza kuzungumza maneno tayari amgeuzie ile lugha kwamba hata lile lilomwambia zuri kaligeuza limekuwa baya.
Kaambiwa zuri, ajibu vibaya, ajibu fedhuli, ili mradi tu amkwaze mke wake mpaka awe sasa hana la kumwambia. Kwa maana ili dude jidude, yani si mwanamume wa kisawasawa, jitu halina shukurani, nyang'au. Lakini akitoka mbele za watu hakuna mtu mzuri kama yeye. Na Allah ameondosha rahma kwenye moyo wake, akighadhibika anaweza kufanya chochote. Sasa hii si alama nzuri. Binti huyu amelelewa katika maadili mema na wazazi wake, amepewa ilmu, amesomeshwa na wengineo katika banati. Na wanawake wana udhaifu mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza wazi kabisa kwamba sisi tuwaoe wanawake, lakini hawa wana kasoro. Istausu bin nisa'i khaira, kamataneni na wasia wangu kuwatendea kheri wanawake. Fa innahunna khuliqna min dhila'in, kwa sababu wao wameumbwa kutokana na kijibavu kile cha juu kilichopinda. Wameumbwa kutokana na kibavu cha mwanamme, na ubavu uliopinda zaidi ni ule wa juu, ndio walioumbiwa wao. Ukiingia kutaka kuunyosha utauvunja. Kwamba sasa mimi nataka niunyoshe unyoke, ule ushapinda, ni muqawwas. Ukisema uunyoshe awe sawa sawa, wewe mwenyewe kwanza huko sawa, lakini yeye kapinda zaidi. Sasa ukitaka kuminyana naye umnyooshe kwenye tabia awe kamili, utamvunja. Ndio hivyo, utampiga, utamng'oa meno, utamvunja mkono, utamuonea mara asubuhi kamka uso mzima umevimba nini, kapigwa na mume wake. Hii ni alama mbaya, si jambo zuri. Kwa hiyo wana udhaifu wanawake, na kwa ule udhaifu wao tunatakiwa sisi tuwanasihi, tuzungumze nao kwa uzuri, kwa wema. Jambo haliwezekani mwanamke amekuwa ifiriti kweli kweli, hasikii. Maana kuna wanawake hawasikii. Utamwona alikuwa mtu mzuri, kumbe sivyo. Na hii pia watu wajue kwa upande wa wanawake, hakuna ifiriti kama yeye, fedhuli kama yeye, amekushinda. Ita mahakimu, ita watu, ita washenga wako, watu kutoka upande wako na upande wa mke wako, kaeni. Yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma, wakiwa wamekusudia hasa kulitengeneza jambo, Allah atatia taufiki baina yao, mwanamke atajirekebisha, mwanamume atajirekebisha. Kinyume cha hivyo, fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Ndio Uislamu uliofundisha namna hiyo. Si huyu akufai, sio saizi yako, hafanani na wewe, huyu kadha wa kadha, mwache. Wanawake wako wengi. Hivi ndivyo tulivyofundishwa. Usitaki kung'ang'ania kwamba sasa mwanamke huyu hafai kabisa kabisa, mbona unaye? Hakuna pingu za maisha. Sasa haina haja kudhuriana, ukawadhuru watoto wa watu, haifai. Haya maneno kila mara sisi tuyazungumza na tuyakariri, lakini sijui kama mwaelewa, kwa sababu haya maisha haya ya ndoa si maisha ya kufikirika tu, ukakaa ukafikiria mke wangu atakuwa hivi. Wewe ingia kwa ground ndio utaona. Ingia katika maisha ya ndoa ndio utajua kwamba kuna kitu gani. Wanawake wana vitimbi chungu nzima, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akikupa masuhulia kuwasimamia mke au wake, anakupa maarifa ya ziada namna kuweza kutaamali nao na kuishi nao. Sasa ukiyakosa maarifa hayo ukaweka kama ule mkeo, akili zenu zimefanana, kama vile wewe uko na mke wako lakini uifanya kama vile mke mwenzio, mapigana vijembe tu, mazungumzo, yani hakuna wa kumuongoza mwenzake. Kuna watu wanaishi namna hiyo na wake zao. Mtu aishi na mkewe kama aishi na mke mwenzie, hajulikani wa kumuongoza mwenzake ni nani. Huyu akitoa hili, atoa hili. Shekhe, wewe ni mume, simama uongoze familia yako kwa busara alizokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo limeshindikana, fuata taratibu, mwisho wa hapo mtaachana. Hakuna kwamba huyu ni huru aini au kadha, la. Kama wewe ni mkweli, Allah atakupatia aliyekuwa mzuri zaidi na mkweli zaidi kuliko huyo. Nadhani tumeelewana katika jambo hili. Kwa hiyo mimi nasaha zangu bwana, tushikeni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwatendea kheri wake. Basi namalizia nasaha zangu hizi kwa kuwashukuru nyote mliohudhuria hapa, kama zilivyotangulia shukurani kwa mkadimishaji wa hadhara hii na hafla hii ya ndoa, kama zilivyotangulia shukurani kutoka kwa ndugu yetu shekhe wetu Sheikh Abul Alia Omar Muhammad Kondo Wakati wa kutoa nasaha zake, na mimi pia nakariri shukurani hizi kwenu ndugu zetu nyote mliokuja katika maahadi hii katika mji huu kwa lengo hili kubwa la kumtia nguvu na kututia nguvu sisi. Tunajua mmetoka mbali, mmejikalifisha na gharama mbalimbali, wakati mkaacha shughuli zenu, mali na mambo mbalimbali, lakini lengo ni kututia nguvu kwenye jambo letu hili, kwa kuwa ni jambo letu la pamoja. Sisi hatuna cha kuwalipa, sisi ni kuwaombea kheri na kuwaombea dua, Allah wabariki na walipe kila la kheri na awape badali iliyo njema kwa vile mlivyovitoa katika nyakati zenu na mali zenu. Man sanaa ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu, anayewatendea wema mlipeni, hamkupata cha kumlipa basi muombeeni dua, na sisi tuwaombea dua ya kheri hiyo, hatuna jingine cha kuwalipa. Karibuni katika mji wetu, karibuni katika maahadi yetu hii, na lolote la upungufu mtakaloliona basi ni kwa sababu ya upungufu wetu. Allah tusamehe sisi na nyinyi. Wal kamalu lillah. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad.